Leo ni siku nyingine tena ambayo rafiki yangu tunakutana katika kipindi chetu kizuri cha Watoto Leo, kipindi ambacho kinakupatia taarifa mbalimbali, kinakupatia kujifunza, tunaimba pamoja, lakini pia tunafurahi kwa pamoja, mimi pamoja nawe Uncle Prince, pamoja na wewe mtoto ambaye unanisikiliza hivi sasa kupitia Morning Star Radio, bila kukusahau rafiki yangu ambaye unanitazama kwa uzuri ukiwa nyumbani hapo kupitia Hope Channel Tanzania. Sasa leo bwana, ninayo taarifa nzuri sana kwako, na hivyo basi rafiki yangu unayenitazama na kunisikiliza, kaa tu hapo hivyo usubiri, maana Uncle Prince ninayo taarifa nzuri ambayo nataka nikufikishie, ambayo nilipewa na marafiki zangu nilipoenda kuwatembelea. Ni akina nani na ni taarifa gani ambayo ninahitaji kukufikishia leo? Basi subiri tu hapo. Lakini cha msingi la kwanza kabisa, kama ambavyo tumejifunza na tumeendelea kujifunza na tutaendelea kujifunza, maana leo nimempata rafiki yangu mpya kabisa anayenitazama hivi sasa. Leo ninakupenda sana rafiki yangu wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unanisikiliza na kunitazama. Hivyo basi nikusii, huwa sisi utaratibu wetu ni ule ule ya kwamba lazima kabla ya kufanya jambo lolote tumshirikishe Mungu, si ndivyo? Tulisema ya kwamba lazima kabla ya kuamka umuombe Mungu. Yaani ukiamka tu pale pap, kabla ya kwenda popote unapiga magoti, unamwambia Mungu asante, umeniamsha salama, ukaniongoze na kunilinda siku ya leo, si ndivyo? Wale ambao tunaenda shuleni, ukifika shuleni tu kwanza unaomba kimoyo, unaambia Mungu nimefika shuleni, uniongoze katika masomo yangu ya leo. Ukitaka kutoka leo wale wakubwa, wale ambao tunasoma shuleni, tunaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unamuomba Mungu ya kwamba Mungu unilinde, unisafirishe salama, naenda kwa rafiki yangu Chang'ombe. Basi na mimi kabla ya kuanza kipindi lazima nimuombe Mungu. Hivyo basi wewe rafiki yangu unanitazama na kunisikiliza, fumba macho kwanza tuombe. Fumba macho. Mimi huwa nakuwa wa mwisho kabisa rafiki yako Uncle Prince. Haya tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu unatupenda, na ndio maana leo tena umeruhusu tuweze kujifunza kwa pamoja kupitia kipindi hiki. Ukae pamoja nasi marafiki wote katika jina lake Yesu. Amina. Naam, rafiki yangu, kama ambavyo nilitangulia kukwambia kwamba leo bwana ninayo taarifa nzuri ambayo nataka nikufikishie, lakini hii ni taarifa ambayo nilipata kwa marafiki zangu ambao niliwatembelea. Hivi karibuni nilitembea katika kanisa la marafiki zangu bwana, wako hapa jijini Dar es Salaam, huko kanisa la Magomeni. Nikakutana na marafiki zangu wakaniambia, Uncle Prince, hivi unajua sisi tuna mambo makubwa sana na kuna sherehe ambayo inaendelea hapa. Si unajuaga kama ufahamu, unajua kanisa la Waadventista wa Sabato, sisi Waadventista wa Sabato huwa tunakuwaga na sherehe kubwa sana inayofanyika mara moja. Hivi nani ambaye hajawahi kwenda sherehe? Yaani sherehe kwenye sherehe ya harusi hivi, birthday, nini nyingine tena? Nyingine nini tena, sherehe nyingine tena nini? Ehe, harusi. Harusi si nishataja. Nyingine nini tena? Ehe, hiyo hiyo. Wewe ushawahi kwenda kwenye harusi? Au ushafanya birthday? Kama vile. Sasa lakini basi Wasabato huwa tuna sherehe kubwa ambayo inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Yaani mwaka wenye miezi 12, na wiki 52, si ndivyo? Na siku 300 na ngapi zile? Sasa lakini inafanyika mara moja tu. Lakini hiyo mara moja yenyewe inafanyika wiki nzima. Wiki ina siku ngapi? 7, si ndio? Basi hiyo sherehe huwa tunaifanya Waadventista wa Sabato. Sisi Waadventista wa Sabato. Na inafanyika mara moja. Sasa hao marafiki wakaniambia katika sherehe ambayo inafanyika kanisani kwetu Magomeni, ambayo imefanyika wiki nzima, tunashereheka tu hapo, tunajifunza pamoja, tunaimba marafiki hapa, tunajifunza, kuna walimu wamekuja wanatufundisha mambo mazuri makubwa kabisa, na tunakula kwa pamoja. Hiyo ni sherehe. Kwa hiyo tunakula pamoja wiki nzima tuko hapa. Kwa hiyo Uncle Prince tunatamani tukuonyeshe vitu vizuri ambavyo hivi utawaonesha na marafiki zetu. Nikamwambia marafiki haina shida. Mimi Uncle Prince ambaye nina marafiki wengi, wengi sana, ambapo na wewe pia ni rafiki yangu, nitawaonesha kile ambacho mmeniambia niwaoneshe. Sasa leo kaa tayari kabisa kushuhudia kitu kizuri ambacho kilinishangaza na kunifurahisha sana nilipokitazama na kukiona katika sherehe hizo kubwa sana, sherehe kubwa kabisa. Wengine wanaziitaga makambi, lakini basi ni sherehe kubwa ambazo zilifanyika kwa hawa marafiki zangu wa kanisa la Magomeni. Walinifurahisha sana na nikajifunza vitu kutoka kwao. Kwa kweli hiyo sherehe kwao ilikuwa nzuri. Sasa ilikuwaje? Tutapata wimbo mmoja kwanza hapa ambako Uncle Prince nitakuchagulia wimbo mmoja mzuri sana, Wimbo gani mzuri sana. Alafu tukimaliza huo wimbo tu ukishaisha, nitakupeleka moja kwa moja ukatazame kile marafiki zangu kutoka kanisa la Magomeni walichoweza kunionyesha katika sherehe yao hiyo, hicho walichojifunza wakati wa sherehe. Unajua kwenye sherehe kuna mambo mengi, lakini kwanza tupate wimbo.
Sisi sote tu familia moja ya Mungu. Upendo na amani ndiyo ngao yetu. Tumeumbwa na Mungu, sisi sote ni wake. Sisi sote tu familia moja ya Mungu. Upendo na amani ndiyo ngao yetu. Tumeumbwa na Mungu, sisi sote ni wake. Upendo, amani ndiyo ngao yetu. Tushikamane kwa umoja, tutoe tofauti kati yetu sisi sote tu familia moja. Upendo, amani ndiyo ngao yetu. Tushikamane kwa umoja, tutoe tofauti kati yetu sisi sote tu familia moja. Tuonyeshe upendo, upendo wa dhati. Tuwajali yatima, wajane, walemavu. Tumeumbwa na Mungu, sisi sote ni wake. Tuonyeshe upendo, upendo wa dhati. Tuwajali yatima, wajane, walemavu. Tumeumbwa na Mungu, sisi sote ni wake. Upendo, amani ndiyo ngao yetu. Tushikamane kwa umoja, tutoe tofauti kati yetu sisi sote tu familia moja. Upendo, amani ndiyo ngao yetu. Tushikamane kwa umoja, tutoe tofauti kati yetu sisi sote tu familia moja.
Adventista wa Sabato, lakini yeye hakuwa. Kwa hiyo kila Jumamosi walikuwa wanakuja na wanamtorokesha anaenda kanisani. Siku moja walitoka kwenda kanisani akarudi. Babake akamwambia, usiwe unaenda kule kanisani au la sivyo nitakuchapa fimbo. Jumamosi iliyokuja akaenda kanisani. Baba yake Aliporudi baba yake akamgombeza na akamchapa fimbo, akamwambia Jumamosi inakuja hamna kwenda, na ilikuwa sabato ya wageni. Usiku ulipofika wakapanga kumfungia mlango, akamfungia na gufuli. Kwa hiyo kumfungia gufuli, asubuhi alishindwa kutoka. Marafiki zake akamuita, "Nyambula, Nyambula, uko wapi?" Sema nimefungiwa chumbani. Wakazunguka kule nyuma, wakamfungulia dirisha akatoka. Alipotoka akatoroka. Baba yake akaja kumwangalia, hayupo. Akachukua fimbo yake akaenda kanisani. Alipoenda kanisani shemasi akampokea, akachukua fimbo yake akamwekea pembeni, akampeleka kwenye kiti cha mbele. Wakauliza, wakina nani wameleta wageni? Nyambula alikuwa mmojawapo. Akamuuliza, umemleta nani? Nimemleta baba yangu. Baada ya ubiri, baba yake alibarikiwa na akabatizwa. Kuanzia siku hiyo walikuwa Waadventista wa Sabato. Amina. Ni nani? Nyambula, Nyambula, Nyambula. Alifanya nini?
Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye juu mbinguni. Asante Baba, umetufikisha hadi muda huu tunaenda kufanya program. Mungu bariki hii program ili watu waweze kuona uwepo wako. Uwe nasi. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Wireless, wireless. Okay. Hello. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Okay, amuelewe utaratibu wetu, ngoja tuwaeleze mapema. Hapa tuna mtu anaitwa judge. Judge. Kwa hiyo judge huyu anaongeza max au anakata max. Na kwetu kule ndani tumekuwa hakuna fimbo wiki nzima, ni kuongeza max au kukata max. Kwa hiyo ninawatahadharisha, mnapaswa muweze kuitikia kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jaji, umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sawa. Kwa hiyo kwa jaji kuna maksi za huku na maksi za kule, na watoto hawa wanajielewa, wasichana na wavulana wana maksi zao. Jaji, nakuomba uje utamke maksi zilizopo ili hata wazazi wajue kwamba hawa watoto wana maksi ngapi, ili kusudi unapokata na kuongeza uweze kujua.
Tafadhali kuwa makini, la sivyo watoto wao watakuchukia. Ukiwa mzazi wa kike, hakikisha unafanya vizuri ili marks za wa kike zisishuke. Kwa sababu wakishindwa watashindwa juma, amini mwaka mzima mpaka mwakani watakuwa wameshindwa. Wa kiume alikadhalika, kuwa makini tunapokuuliza jambo, unapofanya jambo fulani lifanye kwa umakini. Na pia kwa sababu tupo kanisani tunahitaji utulivu. Utakapokuta una chati, maksi za watoto wa kiume zitashuka chini. Kwa hiyo kuwa makini. Nitapita kimya kimya. Kwa mfano mama anayeongea hapa, unaona maongezi haya hapa, haya hapa, haya yanaongea hapa wakati ibada inaendelea. Unaona haya maongezi haya, wa kike nashusha maksi 20. Na huo ndio utaratibu wao. Huo ndio utaratibu wao. Ukishushwa maksi unashangilia, ukipandishwa unashangilia. Hatuchapi watoto, tunachapa kwa staili hiyo. Huo makini. Sasa hivi kwa sababu wasichana walikuwa na maksi 990, tumetoa 20, zimebaki 970. Hivyo wavulana na 937, wasichana na 970. Tuendelee mwalimu.
Asante. Kwa hiyo tunaanza programu yetu moja kwa moja, tunaanza nyimbo. Kwa hiyo wazazi mwe makini. President, you must be very careful. Just shout, amen. Yes, good. Haya, tunaanza.
Mungu kwanza kwa asubuhi, Mungu kwanza hata mchana,
Ngoja nitahadharishe nyie mnaoshangaa video hizi hizi, jaji, hata kama kwenu hamna usishangae. Komaa, komaa na nani yako sauti.
Mengine baadaye.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Tunapaswa kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Sisi tunamtanguliza Mungu. Wewe je?
Hatujui.
Ninaomba ninapoamka tu ili niwe salama siku nzima. Kabla kuamka,
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Tunapoimba tunaomba ili tumtukuze Mungu na sio shetani. Kabla kuimba, Mungu,
Mungu, Mungu kwanza.
Tunaomba kabla ya kucheza ili Mungu atulinde tusiumie. Kabla kucheza,
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Tunaomba kabla ya kusoma ili Mungu atupe akili nyingi. Kabla ya kusoma,
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Tukule, tunapokula tuombe kabla kukula ili chakula itupe afya nzuri. Kabla kula,
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Tunapolala tuombe ili Mungu atulinde na watu wabaya ili tuote ndoto nzuri. Mwalimu nini? Kabla kulala,
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Mungu, Mungu, Mungu kwanza.
Tafakari.
Chukua hatua.
Tafakari.
Chukua hatua.
Tafakari.
Chukua hatua.
Mnasemaje? Kwa kuokoa muda kabisa, maana tumepewa muda mfupi, tunashukuru sana wakina mama kwa namna ambavyo mnajali. Mnawasapoti, yani mnavyoonyesha hivyo na wenyewe wanaongeza nguvu, wanapata morali. Na wakina baba tunawashukuru sana kwa sababu ya simu zenu. Nyie kazi yenu ni hivi, hivi tu, hivi tu. Wakina baba hivi tu, hivi tu. Wakina mama tunaongeza maksi 20. Wakina baba kwa sababu nyie ni hivi, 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 ninatoa maksi 5. Kubwa ndio tutasogea. Wale wakubwa akija wale wakubwa tutawatanisha ili wale wasogee. Sawa, usijali. Utanitonya baba.
Kumbe.
Huyo mvulana msichana huyo? Oho. Mtoto wa mchungaji.
Yesu.
Mungu kwanza.
Jitoe kikamilifu.
Sisi ni watoto kwa miaka 0 mpaka 15. Leo tunaletea program ambayo tulikuwa tumejifunza katika makambi haya. Kabla ya programu yetu,
Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza katika kutazama. Je, unayatumiaje macho yako? Katika Biblia Mwanzo 9 fungu la 21 mpaka 29 tunamwona Ham baba yake Kanaani aliyetumia macho yake vibaya kwa kumchungulia baba yake. Lakini Shem na Yafeth waliyatumia macho yao vizuri, na sisi watoto katika makambi haya tumejifunza kutumia macho yetu vizuri. Je, unayatumiaje macho yako? Sinema mnazoangalia, je, zinamfanya Mungu kuwa wa kwanza? Picha unazoangalia, je, zinamfanya Mungu kuwa wa kwanza? Magazeti, vitabu unavyovisoma, je, zinamfanya Mungu kuwa wa kwanza? Je, kuna mtu jasiri anayeweza kuja hapa mbele kutuonyesha simu yake tuone jinsi gani anavyotumia macho yake aliyopewa na Mungu? Wazazi, wazazi please. Wazazi. Bibi. Sogea. Sogea. Halo. Halo. Naomba ufungue gallery.
Mfuate, mfuate.
Nifungulie gallery.
Wanatumia macho yao vizuri. Amina. Mungu kwanza, Mungu kwanza katika kusikiliza. Je, unatumiaje masikio yako? Mithali 4 fungu la kwanza. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio yenu mpate kujua ufahamu. Tupo tayari kuwasikiliza mausia yetu
wazazi wetu.
Je, pale nyumbani huwa mnatusikilizisha nini?
Kumbukeni, maisha mnayoishi yana matokeo mazuri
au mabaya
kwetu sisi watoto wenu.
Pale nyumbani huwa mnatusikilizisha nini?
Kwenye usafiri
huwa mnatusikilizisha nini?
Watoto tupo tayari kuweka kwenye vitendo yale mnayotusikilizisha.
Sio hayo tu, katika makambi haya tumejifunza Mungu kwanza katika kugusa, Mungu kwanza
Tujifunza Mungu kwanza. Dada Glory, Mungu kwanza katika nini?
Mungu kwanza katika mwili, Mungu kwanza katika muda, bila kusahau Mungu kwanza katika mali.
Naupenda sana mwili wangu huu.
Ndiyo maana ninautunza, ninaulisha na kuvalisha.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 nayo inasema,
au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu?
Hebu tazameni kaka hawa wamekaa katika meza kubwa iliyojaa vyakula. Huku ukiangalia upande wa huku utaona vinywaji vingi, na mkononi utaona kinywaji cha alcohol, na upande wa huku utaona nyama au kitimoto.
Hapa ndipo tunamkumbuka kijana Daniel alivyokuwa akiishi katika maisha yake ya kila siku. Baadhi ya vyakula alivyokuwa akila ni mboga mboga za majani, nafaka, na hata pia ukiangalia katika glasi yake unaona maji safi na salama. Je, kijana huyu Daniel na kijana yule yupi ni mfano wa kuigwa?
Ni Daniel yule wa zamani.
Mungu kwanza
katika uchaguzi wa vyakula.
Mungu kwanza
katika uchaguzi wa vyakula.
Hebu tumtazame dada huyu mmoja mrembo sana. Anafungua kabati yake ili kutafuta nguo kwa ajili ya mtoko wa siku hiyo. Mara anatoa nguo ya kwanza, anatoa nguo ya pili, anatoa nguo ya tatu, kisha anapata nguo anayotaka kuivaa. Lo, aibu! Nguo yenyewe ndefu kwenda juu, fupi kwenda chini. Akitembea utadhani ananing'inia kwenye kamba.
Inasikitisha sana.
Lakini ingekuwa Esther yule wa zamani, angevaa nguo ndefu kwenda chini, ndefu kwenda juu, inayomsaidia kupumua vizuri. Sasa kati ya dada huyu na Esther, nani ni mfano wa kuigwa?
Ni Esther yule wa zamani.
Watu hufikiri mambo ya kimwili hufanya mambo ya kimwili, na watu ambao wanafikiri kiroho hufanya mambo ya kiroho. Warumi 8 mstari wa 5.
Kumbuka
Kanuni ya Mkristo ni kutoa. Moja, Mungu alitoa pumzi yake ya uhai akatupatia sisi wanadamu. Hiyo haikutosha. Mbili,
alitupatia mavazi tulipokuwa uchi pale bustani ya Eden.
Hiyo haikutosha.
Tatu, Yesu shuka mpaka kwetu akaja akatufia
pale msalabani. Hiyo haikutosha. Nne, alipokwenda mbinguni alituachia Roho Mtakatifu. Je, wewe mshiriki unatoa nini kwa ajili ya Yesu? Lakini sisi watoto wa Magomeni tumeamua
kukaa miguuni pa Yesu
na kumsikiliza.
Mungu kwanza
katika uchaguzi wa mavazi.
Mungu kwanza
katika uchaguzi wa muda wangu.
Leo wamejitokeza miungu wengi sana. Yupo Mungu WhatsApp, yupo Mungu Facebook, yupo Mungu Instagram na yupo Mungu Twitter. Watu wengi wamepoteza muda wao kuiabudu miungu hii. Si watoto wenye simu, si vijana, hata wazee wapo bize kuiabudu miungu hii. Swali kwako mshiriki, kati ya Mungu wa Facebook, Mungu Instagram, Mungu WhatsApp na Mungu Twitter na Mungu aliye juu mbinguni, ni nani unayeamua kumwabudu siku ya leo?
Mungu.
Leo hii wamejitokeza miungu wengi sana. Leo hii mabaraza mengi sana ya kanisa na vikao muhimu yanatumia WhatsApp. Ebu ngoja nivute picha ndefu sana. Ingekuwa wakati ule wa Yesu angetype kwamba
Mwana wa Adam angekufa na pia angefika siku ya tatu. Labda Petro angeonesha vimacho vimemtoka, au labda Yohana angelia, Yuda ange left group. Je, tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tutumie baraza ya kanisa au tutumie baraza ya kanisa kwenye WhatsApp?
Amen.
Jambo la kusikitisha zaidi, wamejitokeza miungu minne na zaidi, miungu WhatsApp, Twitter, Instagram na Facebook. Pia ingekuwa mchungaji Luguli angesema Yeremia 33 aya 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Pale katikati mnakuta mtu yupo kwenye WhatsApp. Pia ingekuwa kwaya ya Nyarugusu, mji wa Yerusalemu huu, wangekuwa naimba, unakuta pale katikati mtu yupo Instagram. Pia unakuta kwaya Magomeni naimba lini lini, ungekuta mtu yupo kwenye Twitter. Washiriki, nataka niwaulize, Mungu wa mbinguni na Mungu WhatsApp, Twitter, Instagram na Facebook ni upi wa kuabudiwa? Tafakari.
Chukua hatua.
Tafakari.
Chukua hatua.
Tafakari.
Chukua hatua.
Mungu kwanza. Mungu kwanza.
Katika matumizi ya mali zangu.
Mungu kwanza.
Katika matumizi ya mali zangu.
Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu katika utumishi wake wote, atawapa posho kwa ajili kwa wakati wake? Luka 12 mstari wa 42.
Mungu anahitaji tu wasimamizi waaminifu wa mali alizotupatia ili tuweze kuwabariki wahitaji wanaotuzunguka. Kumbuka, ndani na nje ya kanisa letu tuna wahitaji wanaotamani upendo wa Mungu kupitia maisha yetu. Je, wewe mshiriki unamweka Mungu kwanza katika mali zako?
Hebu tumkumbuke yule kijana mdogo aliyochagua kulisha watu zaidi ya 5,000. Mungu akiwa amezunguka na watu zaidi ya 5,000 akaiombea chakula, wakakula na ikasaza. Je, wewe unataka kutumia mibaraka Mungu aliyokupa kushirikiana na watu wengine?
God first.
Imana bwa mbere.
Mungu kwanza.
Today we're going to talk about
Uyu munsi turagiye kuvuga
Leo tunaenda kuongelea kuhusu
how God is always there for us.
ko Imana ari mu ruhande rwacu muri kanya.
jinsi Mungu anavyokuwa nasi.
How do we know?
Turabimenya gute?
Tunajuaje?
Because the Bible says so.
Kubera Bibiliya iravuga gutyo.
Kwa sababu Biblia inasema hivyo.
It says in Psalms 46 verse 1.
Iravuga muri Zaburi 46 murongo wa mbere.
Inasema katika Zaburi 46 mstari wa kwanza.
It says, God is our refuge and strength.
Haravuga ngo Imana ni buhungiro bwacu n'imbaraga zacu.
Mungu ni kimbilio letu na nguvu.
And a very present help in trouble.
N'umugisha utabura kuboneka mu byago no mu makuba.
Usaidizi mkuu katika shida.
So we should not fear.
Ntago tugomba kutinya.
Kwa hiyo tusiogope.
Because God is always there for us.
Kubera Imana ari mu ruhande rwacu muri kanya.
Kwa sababu Mungu yupo nasi.
God first.
Imana bwa mbere.
Mungu kwanza.
Naamini rafiki yangu umetazama kwa uzuri eh? Hayo ndio mambo yao hayo mazuri walijifunza kwa kweli, hadi mimi mwenyewe nikatamani na mimi ningekuwepo jamani, na mimi nikajifunza kama ambavyo, lakini naamini ya kwamba kupitia kipindi hiki cha Watoto Leo tumejifunza pamoja eh? Yale ambayo tumejifunza na wewe unajitahidi peke yako ukiwa nyumbani, unasema ya kwamba kama mfano kama huyu rafiki yetu ambaye ameimba hapa, haya umeona hivi vitu ambavyo wametuonyesha marafiki zetu hawa waliotoka hapa Magomeni, na wewe huko unavifanya ukiwa huko kanisani kwako, unawafundisha na marafiki wengine kile ambacho umekitazama na kukiona kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio katika kipindi chetu cha watoto. Naam, rafiki yangu ambaye unanitazama hivi sasa, na sina la ziada baada ya kuweza kutazama vitu vizuri vya siku hii ya leo ambavyo nimekuandalia. Hivyo basi ni kusii tu ya kwamba wakati mwingine tena Uncle Prince nitakuwa na marafiki wengine na nitakuwa na vitu vingine vizuri ambavyo ninakwenda kuweza kukuandalia kwa siku ya kipindi chetu cha Watoto Leo. Hivyo basi nikutakie kwanza nianze nikutakie, kama unaendelea kutazama Hope Channel basi uendelee kutazama, maana tuna vipindi vingine vizuri, tuna nyimbo pia nzuri kabisa na za watoto utaziona hapa. Lakini basi wale ambao wataenda shuleni, masomo mema, kazaneni kabisa, kazaneni na mitihani, ujifunze vizuri, lakini muombe Mungu. Wakati unajifunza unamwambia Mungu nisaidie, ili akusaidie katika hesabu unapata 100. Ukifika kwenye Kiswahili unapata 100, English 100, jiografia 100, alafu na nini stadi za kazi 100, alafu na nini tena kingine kile somo gani ile nyingine? Sayansi sayansi tena 100 tena. Haya, nyingine nini kuchora? Basi nako unapata 100. Na nini wale ambao wanajifunza kompyuta pia 100. Yaani wewe utakuwa unaongoza tu kwa sababu unamuomba Mungu na Mungu anaye anakusaidia. Watoto ambao wanamuomba Mungu, Mungu nao huwa anawasaidia. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa siku zote. Yaani siku zote kabisa. Mimi nakuhakikishia. Kama hujawahi kujaribu, jaribu. Jumatatu ukienda kazi, ukienda tu shuleni pale, unamwambia Mungu nimefika shuleni, ninakuomba ukae pamoja nasi. Uone Mungu wetu anavyojibu. Na anajibu, anakuwa na wewe, anakulinda. Kama ulizoea kila siku lazima ujikwae sehemu fulani ukifika, au ukifika shuleni lazima upigwe na wenzako, siku hiyo hawezi kukupiga kwa sababu Mungu anatuandalia malaika. Kuna lile fungu nalipenda sana, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Iko katika Biblia hicho hilo fungu. Linatuhakikishia kwamba si watoto, Mungu yuko pamoja na sisi. Anafanya malaika ambao wanatulinda, wanatuzingira. Ukitembea hivi, ukitembea hivi, malaika wapo huku pembeni hivi, wamezunguka huku hivi, wako wanakulinda mtoto wetu ili usiweze kudhurika. Hivyo basi nikutakia wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine wa kipindi kingine kizuri. Mimi ni rafiki yako Uncle Prince, na kwaheri kwa sasa.